Katika yale madarasa 15,000, kati ya hayo madarasa 12,000 nchi nzima, madarasa 14 yamejengwa hapa katika halmashauri ya jiji la Tanga, na kweli majengo yana ubora unaoridhisha. Hongereni sana sana sana. Lakini kikubwa ambacho nataka kupongeza ni ubunifu wa halmashauri ya jiji la Tanga. Badala ya kwenda kurundika madarasa haya katika shule moja ambayo haina nafasi, mkaona ni bora sasa kuondoa sehemu ya madarasa haya kuyaleta sehemu nyingine ili muweze kujenga sekondari mpya. Kwenye hili nawapongeza sana kwamba sasa madarasa ya Samia katika halmashauri ya jiji la Tanga sio tu kwamba tumepata madarasa, lakini tumepata shule mpya ya sekondari. Kwenye hili kwa kweli nataka kuwapongeza sana, kwa sababu pia badala ya kupeleka madarasa yale katika shule ya sekondari, maana sera yetu inasema sekondari kila kata, madarasa haya tungeweza kuyapeleka Maweni sekondari, lakini nyie halmashauri ya jiji la Tanga mkaangalia mkaona kwamba kuna watoto wanatoka katika vijiji au mitaa ya mbali ya kata ya Maweni, kwa hiyo tuwasogezee hii shule. Kwa kweli kwenye hili nataka niwapongeze sana. Nataka kusema nimeridhishwa na hatua ya ujenzi wa madarasa 54 ya halmashauri ya jiji la Tanga. Hongereni sana. Na kingine ambacho nimekipenda ni kwamba mmetumia mapato ya ndani kujenga matundu ya vyoo
12.
12, lakini pia mmeshaanza kujenga maabara moja ya masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwenye hili nataka kutoa tena maelekezo nchi nzima. Rais Samia ametuwezesha, tumejenga madarasa ya sekondari 12,000, tumejenga madarasa ya shule shikizi 3,000 nchi nzima. Ninawaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kutumia mapato ya ndani kama walivyofanya halmashauri ya jiji la Tanga kujenga matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Na tumeelekeza kama umeongeza madarasa mawili, maana yake kila darasa moja tunataka kuona matundu ya vyoo mawili. Kwenye hili kwa kweli mimi nataka kuwapongeza sana mkuu wa wilaya, mstahiki meya wetu wa jiji la Tanga Mheshimiwa Abdulrahman Shiloow, pamoja na mkurugenzi wetu dada yangu Sipora, anafanya kazi nzuri, na watendaji wote, waheshimiwa madiwani wenzangu, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya.
Kwa upande wa Tanga, sambamba na mradi huu, huu ndio mradi ambao ulikuwa nyuma kuliko miradi yote, na sababu ya kuwa nyuma, hii ni shule mpya. Kwa hiyo wakati tumepata fedha tulikuwa hatuna eneo, kwa hiyo tukaanza kutafuta eneo, baada ya kutafuta eneo kulisafisha na ndio tukaanza ujenzi. Kwa hiyo shule zetu zingine zote tumemaliza kwa 100% na tuliona tupate fursa ya kukuleta wewe hapa ili uje uangalie shule ambayo ilikuwa nyuma kuliko yote. Majengo tumekamilisha kwa 100%, madawati tayari 200 tumeshakamilisha. Saizi tunamalizia madawati 500 ambayo yalikuwa yamebaki, na yenyewe utaona zoezi lililopo saizi ni kuunganisha unganisha. Na tukupe tu taarifa kuwa kwenye ujenzi huu tunategemea kuwa na salio ambalo litabaki litafanya shughuli nyingine hapa hapa. Kwa hiyo sisi zile milioni 20 ambazo tuliletewa hatutegemei kumaliza milioni 20 zote. Target yetu ni kumaliza project na mwisho wa siku fedha ibaki itekeleze miradi mingine. Lakini Mheshimiwa Waziri, kikupendeza kwa kazi kubwa unayoifanya, tungeomba wewe na tutaomba kwa wenzetu wa baraza la madiwani wabariki ikiwezekana hii shule badala ya kuwa ya mchanganyiko iwe ya girls tupu, ili tuendelee kutoa ile hamasa kwa Wanatanga. Na Mungu akikupendeza, hata tukiita jina lako kwa kweli haitakuwa shida. Hii ni kuthamini na kutambua mchango mkubwa ulionao wewe binafsi kwa Wanatanga, lakini kwa Watanzania kwa ujumla.
Pamoja na ujenzi wa madarasa 14 na ofisi 2 chini ya mpango wa Uviko, Halmashauri ya Jiji ya Tanga iliamua kujenga choo na maabara kupitia mapato ya ndani, ambapo shilingi milioni 20 za awali ziliingizwa na baadaye milioni 50 zimeingizwa kwa ajili ya kumalizia ujenzi huo wa maabara pamoja na vyoo.